Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kupitia YouTube channel yetu tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Tuna neno hapa la kukuletea. Manara asituchonganishe wanahabari na Simba. Kwa muda mrefu klabu ya Simba imekuwa na mahusiano mazuri na vyombo vya habari. Mahusiano hayo ni matokeo ya ushirikiano chanya, busara na hekima ya viongozi wake dhidi ya waandishi wa habari, jambo ambalo limepelekea kila upande kunufaika na mwingine. Kwa bahati mbaya, katika siku za hivi karibuni, kwa dalili za wazi kabisa, msemaji wa Simba ndugu Haji Manara amekuwa akitoa kauli na maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa hayana afya kwa uhusiano huo baina ya Simba na wanahabari. Pamoja na ushirikiano mzuri ambao wanahabari wamekuwa wakiipata Simba na Manara mwenyewe, yeye amekuwa akitoa kauli za kejeli, dharau na kashfa kwa waandishi na wakati mwingine hata vyombo vyao vya habari pale anapohisi wameandika au kutangaza jambo lisilomfurahisha. Aliwahi kuwakashfu waandishi wa habari waliosafiri kwa basi kwenda Burundi kuisapoti Taifa Stars kwa kuwaita wapanda kimbinyiko. Kwa unyonge wao waandishi walizipokea kejeli na kashfa hizo na kuvumilia, lakini hawakukoma kuwapa Manara na Simba ushirikiano. Manara huyo kwa mara nyingine alitoa kauli za kashfa na kejeli kwa mchambuzi wa soka Shaffih Dauda, na kwa busara uongozi wa Simba uliwakutanisha kwa pamoja na kuwaweka sawa. Hivi karibuni alitoa lugha za kashfa na kejeli kwa mwandishi mmoja wa habari baada ya mwandishi huyo kuposti katika kurasa yake taarifa ya kifo cha mwanahabari Asha Muhaji. Kwa busara za hali ya juu, mwandishi huyo aliamua kukaa kimya na kutomjibu chochote Manara. Lakini bado Haji Manara ameendelea dharau zake kwa waandishi na vyombo vya habari baada ya kukingana na kituo mojawapo cha habari na kukiita jina la kashfa baada ya kituo hicho kuendesha mahojiano na kipa wa Simba Aishi Manula. Inawezekana vyombo vya habari na waandishi wakawa wanafanya makosa katika utendaji wao wa kazi, lakini matumizi ya lugha za kejeli, dharau na kashfa sidhani kama yanaimarisha mahusiano yao na Simba au Manara mwenyewe. Manara anaweza kufikisha ujumbe wake kwa lugha na kauli nzuri tu akaeleweka, badala ya kashfa na kejeli ambazo amekuwa akizitoa. Waandishi hawajakamilika na wanafanya makosa kama binadamu wengine, hivyo badala ya kutumia kashfa na kejeli, it's better akatumia lugha nzuri ili kuweza kufikisha ujumbe wake. Maoni yako wewe ni yapi? Kipi ambacho nakwenda kuzungumzia juu ya hili ambalo ni la msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuendelea kuwa na kutoa kejeli kwa waandishi wa habari? Waandishi wa habari wanasema wao ndio wao, wanaweza kumpandisha mtu na wanaweza kumshusha. Je, wanaweza kumshusha Haji Manara au wanaweza kumpandisha zaidi? Lakini hujuma kama hizi zinasaidia nini katika soka letu la Tanzania? Ni kuombe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata mengi mazuri ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya nchi.